Okay, let us pray.
Tutaomba.
Our Heavenly Father, again we come before you this second meeting. Father, we still depend on you. Father, we look upon you. We don't have another one, Father, than you. We are very happy. We love you so much, Father. That's why, Father, we want to keep your commandment. Because we see even from the beginning, even when you put a man in the Garden of Eden, you are the one who was a preacher to preach to him. You are the one who warned him, Father, don't to touch that the tree of knowledge of good and evil. And you explained to him that the day he'll eat that day, surely he'll die. That was your instruction. You instruct him, Lord. Lord, now, even today, you are the one through this Bible, which is your word, our instruction, Father, you instruct us through this Bible. God, we are humble ourselves, we surrender upon you, O God. We need you so much than anything else. Because by grace we are saved. By grace you open our eyes. Thank you, Father, for providing to provide a way for this age, that, Lord, we can escape all danger and all harm that is in this world. By this way, Father, you have provided for your children, for your people. In the midst of the way, this narrow way, you have opened our eyes to see this way. Because there is many people, Father, in their might, they are thinking they are worshiping God, they are thinking they are going to heaven, but they are deceived. But we thank you, Father, because even that kingdom, when you give us, Father, your own spirit, Father, you say the kingdom is within you. When you enter in our heart, that to say the kingdom is in our heart. Father, we call upon you. God, you bless us with your own Holy Spirit. Father, let us we see we have that garment of your own salvation. Lord, if there is something that is not right in our life, take it away, Lord. Father, we commit our brothers and sisters wherever they are all over the world. Continue, Father, to minister to them. Continue to help them, Father. Father, increase their faith to know that they are worshipped through God. And Father, to have the same faith of our father Abraham. Because through that faith, Abraham, he believed that God who promised even is able to perform what he has already said. He didn't consider his own body. Father, he was looking what you have said. Help us, even, Father, that Lord, we may not consider our body, this life, only, Father, to know what, Father, you have said is true. I call upon your name to help them, Father, to see grace that has saved them, and to see how far, Father, you have lifted them above this world, even above than enemy. Lord, thank you. I call upon your name, baptize them with your own Holy Spirit, even right now, because by hearing, you say by hearing, faith come by hearing. I call you, Father, to give them your own understanding. Father, open their mind, Father, they may understand the scripture. And Lord, they believe that what you have said it is true, and they wait you, Father, on their knees, knowing that Father, you will perform what you have already said, Lord. And we accept your promise, knowing that you have already done it, because you have said it, and that is Amen. Father, we commit ourselves on your hand. In Jesus Christ's name we pray.
Let us open the Bible
Wacha tufungue Biblia zetu
in the book of Matthew chapter 16.
katika kitabu cha Mathayo mlango wa 16,
We read from verse 13 to 18.
Mathayo kutoka mstari wa 13 hadi wa 16.
When Jesus came into the coast of Caesarea Philippi, he asked his disciples, saying, Whom do men say that I, the Son of Man, I am? And they said, some say that thou art John the Baptist, and some Elijah, and other Jeremiah, or one of the prophets. He said unto them, But whom say ye that I am I? I am. Simon Peter answered and said, Thou art the Christ, the Son of the living God. And Jesus answered and said unto him, Blessed art thou, Simon Barjona, for flesh and blood hath not revealed it unto thee, but my Father which is in heaven. And I say also unto thee, Thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gate of hell shall not prevail against it. Yeah.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, nao au mmoja wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
We are reading again the book of Ephesians chapter 5 verse 22 to 32.
Nasoma tena kitabu cha waraka kwa Waefeso mlango wa 5 mstari wa 22
22 and 32.
hadi 32.
Wives, submit yourself unto your own husband as unto the Lord. For the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, and is the Savior of the body. For therefore, as the church is subject unto Christ, so let the wives be to their own husband in everything. Husband, love your wives, even as Christ also loved the church, and gave himself to it, that he might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word, that he might present it to himself a glorious church, not having spot or wrinkle, or any such thing, but that it should be holy, without blemish. So ought men to love their own wives as their own body. For he that loveth his wife loveth himself. For no man ever, ever yet hated his own flesh, but nourisheth and careth it, even as the Christ church. For we are a member of his own body, for his flesh and of his bone. For this cause shall man leave his father and mother, and he shall be joined unto his wife, and they two shall be one flesh. This is a great mystery, but I speak concerning Christ and the church.
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi Alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na waa wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atawacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe.
We are reading the book of Colossians,
Nasoma katika kitabu cha Wakolosai
chapter 1.
mlango wa kwanza,
We start verse 9 to 20.
tunaanzia mstari wa 9 hadi wa 20.
For this cause we also, since that the day we heard it, do not cease to pray for you, and to desire that ye might be filled with the knowledge of his will in all wisdom and spiritual understanding, that ye might walk worthily of the Lord unto all pleasing, being fruitful in every good work and increasing in the knowledge of God, strength with all might according to his glorious power, and all patience and long suffering with joyfulness, giving thank unto the Father, which hath made us meet to be partaker of the inheritance of the saint in light, who hath delivered us from the power of darkness and hath translated us unto the kingdom of his dear Son, in whom we have redemption through his blood, even forgiveness of sin, whom is the image of the invisible God, the firstborn of every creature. For by him are all things created that are in heaven and that are in earth, visible and invisible, whether they be throned, or dominion, or principality, or powers. All things are created by him and for him. And he is before all things, and by him all things consist. And he is the head of the body, the church, who is the beginning, the firstborn from the dead, that in all things he might have the preeminence. For it pleased the Father that in him should all fullness dwell. And having made peace through the blood of his cross, by him to reconcile all things unto himself, by him, I say, whether they be things in earth or things in heaven.
Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, mwenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkishukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani Msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au usultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa kuwa katika yeye ilimpendeza utimilifu wote ukae.
20.
Na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni.
Now we see if it will be there a church,
Sasa kama basi kutakuwa na kanisa,
the church cannot come out from another place or somewhere else,
kanisa haliwezi kutoka kwa chanzo kingine ama mahali pengine popote.
because we see
Kwa maana tunaona
the wife of Adam,
mke wa Adamu
he was taken from Adam
alitwaliwa kutoka kwa Adamu
by God himself.
na Mungu mwenyewe.
And when he stand before man,
Na aliposimama mbele ya huyo mwanaume,
the man say, this now,
huyo mwanaume akasema, huyu sasa
he'll be called his woman, because he was taken from man.
ataitwa mwanamke, kwa maana alitwaliwa kutoka kwa mwanaume.
And this now is bone of my bone,
Na sasa huyu ni mfupa wa mifupa yangu na nyama ya nyama zangu.
flesh of my flesh. And he was nothing else.
Na hakuwa chochote kingine,
He was the material of that man.
alikuwa ni kifaa cha mtu huyo.
And we see if that shadow can show us that.
Na tunaona kama kivuli hicho chaweza kutuonyesha hayo.
And we have the another man called Adam, a second Adam,
Na tuna mtu mwingine anayeitwa Adamu wa pili ambaye ni Bwana wa mbinguni,
which is the Lord of heaven. And he have a church, and he had a wife.
naye ana kanisa na mke.
So, church which is called his wife,
Kwa hivyo kanisa linaloitwa mke wake,
which called his body, he cannot be anything else
linaloitwa mwili wake, haliwezi kuwa kingine chochote
unless he is the spirit of his spirit
ila tu liwe ni roho wa roho wake
and the word of his word.
na liwe neno la neno lake.
The life that it will be in that church,
Uhai utakaokuwa ndani ya kanisa hilo
it will be the life of the husband.
utakuwa ni uhai wa mumewe.
And if it will have the life of the husband,
Na kama litakuwa na uhai wa mumewe, hiyo
that to say that wife must be subject to the word.
ni kusema basi mke huyo ni lazima awe wajibu wa neno.
Yeah, he must obey the word.
Ni lazima alitii neno.
To obey the word, it is to obey his husband.
Kulitii neno ni kumtii mume wake.
And his husband is Christ, and Christ is the word, and Christ is God himself.
Na mume wake ni Kristo, na Kristo ni neno, na Kristo ni Mungu mwenyewe.
Because he said, if the Spirit of Christ be in you,
Kwa maana anasema kama Roho wa Kristo atakuwa ndani yenu,
if the Spirit that raised Christ from the dead is, and your spirit will life because of righteousness. Na roho
na roho zenu zitakuwa hai kwa sababu ya haki.
zitakuwa hai kwa ajili ya haki.
Zitakuwa hai kwa ajili ya haki.
So now, and we see it, they come from the same material.
Kwa hivyo sasa, na tunaona kwamba wamefanywa kutoka kwa kifaa kimoja.
And we see there is no other way can church and Christ can unite together
Na tunaona hakuna njia yoyote ingine ambayo Kristo na kanisa wanaweza kushikamana
unless the church and Christ are the same.
Ila tu Kristo na kanisa wawe kifaa kimoja.
How can they be the same?
Wawezaje kuwa kitu kimoja?
Unless the church, it is the same spirit of Christ.
Ila tu kanisa liwe ni roho yule yule wa Kristo.
And that's the only way they can unite.
Na hiyo ndiyo njia pekee wanaweza kushikana.
And the church and Christ, they will not be two.
Na Kristo na kanisa hawatakuwa wawili, watakuwa mmoja.
They will be one. Because even his prayer, he prayed that me and you be one as me and my Father are one.
Kwa maana katika ombi lake aliomba, mimi na nyinyi tuwe mmoja kama vile mimi na Baba tulivyo mmoja.
Okay, now, here in Ephesians
Sasa hapa katika Waefeso
we see this is a greater mystery,
tumeona hii ni siri kuu,
but I speak concerning Christ and the church.
lakini nanena kuhusu Kristo na kanisa.
Verse that it says, for we are a member of his body, of his flesh, and of his bone.
Mstari wa 30 inasema kwa kuwa tu viungo vya mwili wake, vya nyama zake na za mifupa yake.
You see?
Unaona?
And we see in the verse 26,
Katika mstari wa 26 tumeona,
verse 25, it says, husband, love your wives, even as Christ loved the church and gave himself to it,
enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake,
that he might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word.
ili makusudi alitakase na kulisafisha
Katika
katika maji na katika neno,
that he might present it to himself a glorious church,
apate kujiletea kanisa tukufu
not having spot or wrinkle or any such thing, but that it is should be holy and without blemish.
lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
You see?
Unaona?
That he might present it to himself a glorious church.
Apate kujiletea mwenyewe kanisa tukufu.
And here we read in Matthew chapter 16.
Na hapa tumesoma katika Mathayo mlango wa 16, alisema
He said, verse 18, 16, 8, verse 18.
Mathayo 16 mstari wa 18,
I will build my church.
nitalijenga kanisa langu.
That's what he said, I will build my church.
Hivyo ndivyo anasema, nitalijenga kanisa langu.
And here we see, he said, that he might present it to himself a glorious church.
Na hapa tunaona anasema ili apate kujiletea mwenyewe kanisa tukufu.
And here he said, I will build my church.
Na hapa anasema nitalijenga kanisa langu.
And you see, and I say also unto thee that thou art Peter, and upon this rock I will build my church, my church.
Na unaona, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
And the gate of hell shall not prevail against it.
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
You see, his church.
Unaona, kanisa lake
He must sanctify it and cleanse it with the water by the word,
ni lazima alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno,
that he might present it to himself a glorious church.
ili apate kujiletea mwenyewe kanisa tukufu.
He's the one building.
Yeye ndiye anayelijenga.
Here and here he say,
Na hapa anasema
he sanctify it
analitakasa
and clean it with the washing of water by the word.
na kulisafisha kwa maji katika neno.
Huh? And he said, I will build it my church.
Na anasema nitalijenga kanisa langu,
Even the gate of hell cannot prevail against it.
hata milango ya kuzimu haiwezi kulishinda.
And when you hear God say, what he say,
Na unaposikia Mungu akisema yeye ama mimi,
I will do.
Mimi nitafanya.
That's what he means.
Hivyo ndivyo anavyomaanisha.
He will do it.
Atafanya hivyo.
And you know another thing.
Na unajua jambo lingine, Mungu asemapo jambo lolote,
When God say anything, you know he has already created.
hiyo ameumba.
Because to speak, God to speak, it is to create.
Kwa maana kunena, Mungu kunena ni kuumba.
Because we see when he wants something,
Kwa maana tunaona anapotaka kitu,
even from the beginning, when he want the world,
hata pale mwanzo alipotaka ulimwengu alisema na kuwe,
he said, let there be. And then the world, it was existing.
na ulimwengu ukaweko.
So now here he said, I will build man.
Sasa hapa anasema nitalijenga kanisa langu.
And we see this church is a mystery.
Na tunaona kanisa hili ni siri.
So now, we are continue now about this church.
Kwa hivyo sasa tunaendelea kunena kuhusu kanisa hili.
The mystery of the church, this greater mystery of the church.
Tunaendelea na hii siri kuu ya kanisa.
Katika hii siri kuu. Yeah. But what we will do first, we see, he said, I will build it.
Lakini kile tutafanya kwanza, tutaona anasema atalijenga.
He said there, I will wash, I will cleanse it with the water by the word,
Alisema pale atalitakasa, ataliosha kwa maji katika neno,
that he might present it to himself a glorious church.
ili apate kujiletea kanisa tukufu.
So that to say, he will have a glory,
Hiyo ni kusema atakuwa na kanisa tukufu.
and that church which is glorious, that church will not have spot or a wrinkle.
Na hilo kanisa lililo na utukufu, kanisa hilo halitakuwa na waa wala kunyanzi.
Because all the member of that church,
Kwa maana washirika wote wa kanisa hilo,
all the member of that church are a member of his body.
washirika wote wa kanisa hilo ni washirika wa mwili wake.
And I say, if the head is the spirit,
Na nilisema kama kichwa ni roho,
the body, even the body is a spirit.
basi hata mwili ni roho.
Yeah. Huh? Hmm? May God help us.
Mungu atusaidie.
Ah, yes. You see, you must understand.
Unaona, ni lazima uelewe, kila mtu aelewe.
Everybody understand. A message you already have spoken. No, so now we want first to deal with the owner.
Sasa tunataka sasa kushiriki, kujihusisha na mwenyewe.
We deal with the owner himself now.
Tunataka kushughulika na mwenye kanisa mwenyewe.
Because he said he will build it.
Kwa maana amesema atalijenga.
He will build a church which don't have even spot.
Atalijenga kanisa. Kanisa ambalo halina waa.
God help us to understand
Mungu atusaidie.
how he speak.
Mungu atusaidie kuelewa vile anavyonena.
Because we cannot understand, and let help us.
Kwa maana hatuwezi kuelewa asipotusaidia.
Listen here.
Sikiza hapa.
All the Old Testament was a type that pointing to Christ and his church.
Agano la Kale lote lilikuwa ni mfano uliotuelekeza kwa Kristo na kanisa lake.
You believe Adam and Eve pointed to Christ and his church?
Unaamini Adamu na Hawa walituelekeza kwa Kristo na kanisa lake?
Or they appoint us?
Ama walikuwa wanatuonyesha Kristo na kanisa lake?
Walikuwa wanatuo. You believe Jehovah, you believe Jehovah and his wife pointed Christ and his church?
Unaamini Yehova na kanisa lake alituonyesha Kristo na kanisa lake?
Amen.
Amen.
Well, if them are types, and this is the antitype,
Nzuri. Basi kama hawa ni mifano na hii ni utimilifu wa mifano hiyo,
it has to be like the type,
ni lazima basi ifanane na mfano,
because the types take from the antitype, take from the type.
kwa maana mfano ama kivuli kutoka kwa kile kitu halisi.
Listen here.
Sikiza hapa.
Christ is the head,
Kristo ndiyo kichwa,
the true stone of God.
lile jiwe la kweli la Mungu.
Do you believe that the true word, the bride is the body?
Je, unaamini hilo? Neno la kweli, bibi harusi ndiye mwili.
You want some scripture on those? Nataka maandiko.
Unataka maandiko juu ya mambo haya
So you can look them.
ili utazame.
You see?
Unaona?
You can look them. Like Ephesians chapter 5.
Kama katika Waefeso mlango wa 5,
Like Peter.
kama katika Petro,
First Peter verse chapter 2 verse 1.
waraka wa Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 1.
You can read those all.
Unaweza soma hayo maandiko yote.
Okay, now listen here.
Sasa sikizeni.
Now, if now his body
Sasa mwili wake
is to do the same,
utafanya vivyo hivyo,
because the body is
kwa maana mwili ni,
head and the body is together.
kwa sababu mwili na kichwa na mwili ziko pamoja.
That is right.
Hiyo ni kweli.
If Christ is the head,
Kama Kristo ni kanisa, ndio kichwa, na alikuwa ni neno,
was the word, his body has to be the same thing as his head was.
mwili wake basi ni lazima uwe kitu kile kile ambacho kichwa chake kilikuwa.
The Christ is the head,
Kristo ni kanisa, ni kichwa,
was the word.
yeye alikuwa neno.
His body has to be the same thing as his head.
Mwili wake ni lazima uwe kifaa kile kile sawa na kichwa chake.
Is that right?
Je, kweli?
A church of the word, born of the word, virgin born from the word,
Kanisa la neno, kanisa lililozaliwa na neno, kanisa lililozaliwa kibikira kutoka kwa neno,
not a denomination, virgin born from the word.
sio dhehebu, lililozaliwa kibikira kutoka kwa neno.
The way, listen, the way the body operated is by the head.
Vile kichwa hutenda kazi ni kupitia kichwa.
Is that right?
Vile mwili hutenda kazi ni kupitia kichwa.
My body cannot move until my head tell is to move.
Mwili wangu hauwezi kusonga hadi kichwa kiwaambie usonge.
Well, what if my head is flesh and my body is concrete?
Basi itakuwaje kama kichwa changu ni nyama na mwili wangu ni koroga,
Ni koroga ama ni mawe.
ni mawe?
Eh? Who cannot move.
Hauwezi kusonga.
Head can say,
Kichwa chaweza kusema songa, songa, songa,
move, move, move. But there is nothing to send a message to it.
lakini hakuna chochote cha kuupelekea mwili huo ujumbe.
That is right.
Hiyo ni kweli.
Well,
Vizuri.
if my head is Christ
Kama kichwa changu ni Kristo
and my body is a denomination,
na mwili wangu ni dhehebu,
how is it going to work?
hiyo itafanyaje kazi? Itatendaje?
How can purity and who work together?
Yawezekanaje usafi na ukahaba kutembea pamoja?
You see?
Unaona?
The way body operates
Njia ambayo mwili hutenda
is by the head.
ni kupitia kichwa.
And the head is the word.
Na kichwa ni neno.
That's right.
Hiyo ni kweli.
The head is the word.
Kichwa ni neno.
Yeah. I think now you understand.
Natumai sasa unaelewa.
You cannot, your body cannot be stone and your head is flesh. Then it cannot operate.
Mwili wako huwezi kuwa jiwe na kichwa chako ni nyama ama mwili ama basi haziwezi kufanya kazi.
And we see where this church was born on the day of Pentecost.
Na tukaona mahali kanisa hili lilizaliwa siku ya Pentecost.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
Now, he said, I will build.
Sasa anasema nitajenga.
Now,
Sasa
Christ himself, he said, I will build.
Kristo mwenyewe alisema nitajenga.
And he had a way for how he will build it.
Na alikuwa na njia yake ya kulijenga.
And we must know who is Christ.
Na ni lazima tujue Kristo ni nani.
We must know who is this head.
Ni lazima tujue huyu kichwa ni nani.
Because he said, I am the head of the church.
Kwa maana anasema
He is the head of the church.
yeye ndiye kichwa cha kanisa.
And he said, I will build it, my church.
Na anasema nitalijenga kanisa langu.
And he don't need anybody to help him to build.
Na hahitaji mtu yeyote kumsaidia kujenga.
He said, I will build it.
Alisema mwenyewe atajenga.
I will wash it. I will wash that church by the water of the word.
Nitaliosha kanisa hilo, nitalitakasa kanisa hilo kwa kuliosha kwa maji,
That I might present, that he might present it to himself a glorious church,
ili apate kujiletea kanisa tukufu, kanisa lisilo na wala kunyanzi
without spot or wrinkle or any such thing,
ama mambo ama jambo lolote kama hilo,
but that it should be holy without blemish.
ila liwe takatifu bila mawaa.
One thing, listen,
Kitu cha kwanza, sikiza,
the one who built the church
yule anayelijenga kanisa ni mtakatifu.
is holy. He don't have blemish.
Yeye hana kunyanzi ama waa.
You know, even they search him, they see he don't have even he's not have any spot or to be blemished that he can be crucified.
Unaona, hata walimchunguza wakaona yeye hakuwa na waa wala kunyanzi ili asulubishwe.
When he was taken to the court of the trial,
Kwa wakati alipopelekwa kujaribiwa,
yeah. They vexed him, they vexed him.
walimchunguza
But they see he have no duty of anything to be built, to be crucified.
na wakaona hakuwa na makosa yoyote ya kumfanya asulubiwe.
And now and then he said he will have a church without blemish.
Na kisha akasema atakuwa na kanisa lisilo na kunyanzi, sababu
Because the church, it will come out from him.
kanisa litatoka ndani yake.
If he is holy, even the church, it will be holy.
Kama yeye ni mtakatifu, hata kanisa lenyewe litakuwa takatifu.
Yeah.
Amen.
Yeah, may God help us.
Mungu atusaidie.
So now, the one who built the church, which we hear that the church must come out from him.
Kwa hivyo sasa, yule anayelijenga kanisa, ambayo tumesikia kanisa ni lazima litoke ndani yake,
Let us first look him through the scripture, the owner, the builder himself now.
wacha tumtazame kupitia maandiko huyo mwenyewe ama huyo mwenye kulijenga,
Because we see the church, we come and we see where the church come from.
huyo mjenzi. Tumeona mahali kanisa linatoka,
And now we see the church is a greater mystery.
na tukaona kwamba kanisa ni siri kuu,
And we see when the Spirit was talking, he was saying, I am speaking about Christ and the church.
na tukaona wakati Roho alikuwa akinena, anasema, ananena juu ya Kristo na kanisa.
Yeah. And the Spirit say, it is a greater mystery.
Na Roho anasema hiyo ni siri kuu.
Now, Christ and the church, which is a greater mystery.
Sasa Kristo na kanisa ambayo ni siri kuu.
First, Christ
Kwanza
is a greater mystery.
Kristo mwenyewe ni siri kuu.
Let us see. Now we deal first with Christ,
Wacha sasa tushughulikie Kristo,
because he's the one building, and he's building what What a type of the church is building?
kwa maana yeye ndiye anayejenga. Na yeye anajenga kanisa la namna gani?
Because he is a spiritual,
Kwa maana yeye ni roho,
he must build spiritual church.
ni lazima ajenge kanisa la roho.
He's not a man.
Yeye si mwanadamu.
He said, I will build it.
Yeye amesema atalijenga.
He cannot build a structure of stone
Hawezi kujenga. Hawezi jenga mjengo wa mawe,
or a structure of iron sheet
ama ajenge mjengo wa mabati,
or a structure of bricks
ama mjengo wa mawe,
or of a timbers.
ama wa mbao.
No, he cannot build like that.
La, hawezi jenga mjengo kama huo.
No.
La.
So anything we say it is a church as a building.
Chochote basi tunasema ni kanisa kama mjengo,
Maybe it's not the church.
pengine hilo si kanisa,
But the people, they call it a church
lakini watu wanaliita kanisa
because they build it and name it, call it church.
kwa maana wanalijenga na kulipa jina na kuliita kanisa.
They can say Assembly Church of God,
Wanaweza sema Assembly kanisa la Mungu, ama
Full Gospel. They can name it anyway.
wanaweza kulipa jina lolote,
But his church, he called it his wife.
lakini kanisa lake analiita mke wake,
He called it a bride.
analiita bibi harusi.
That to say, we can,
Hiyo ni kusema, tunaweza kusema
as the Spirit say,
kama vile Roho anavyosema,
it called Mrs. Jesus.
linaitwa Bi Yesu.
If Mr. Jesus is the Spirit,
Kama Bwana Yesu ni Roho,
what about Mrs. Jesus?
na je, Bi Yesu atakuwa nini?
Spirit.
Atakuwa Roho.
Then who will see it?
Basi ni nani atakayeona?
Who will see it that church?
Nani ataliona kanisa hilo?
Who knew it that church?
Ni nani atakayelijua kanisa hilo?
It's only the owner.
Ni mwenyewe tu,
And nobody can help him to build it.
na hakuna yeyote anayeweza kumsaidia kulijenga.
He said, I will build it.
Alisema atalijenga.
We see, let's go to the book of First Timothy. You see how he was a mystery.
Tuende katika waraka wa kwanza wa Timotheo tuone jinsi alivyo siri.
Yeah. We will not go deep because our time is running.
Hatutazama kilindi kwa sababu muda wetu unapita,
But I will take a few scripture.
lakini nitachukua maandiko machache
Then we will come to continue from there now.
na tutakuja kuendelea kutoka hapo.
First we see him. And we see him through the scripture.
Kwanza tumuone kupitia maandiko.
Because there is no other way we can know him only through the scripture.
Kwa scriptures. Kwa maana hakuna njia nyingine yoyote tunaweza kumjua ila tu kupitia maandiko.
Because the Spirit, the prophet say,
Kwa maana nabii anasema
Christ revealed in his own word.
Kristo anafunuliwa katika neno lake mwenyewe.
Yeah. Huh? Huh? You see?
Unaona?
Yeah. Revealed in his own word.
Kristo anafunuliwa katika neno lake.
Because even when he was coming in the world, he said,
Kwa maana alipokuwa akija duniani alisema
it is written of me.
imeandikwa juu yangu.
We are reading First Timothy 16.
Nasoma waraka wa kwanza wa Timotheo,
First Timothy chapter 3, verse 16.
waraka wa kwanza wa Timotheo mlango wa 3 mstari wa 16.
Because we must let us see
Wacha tuone
who is building and who is the owner of the church.
ni nani anayelijenga na nani mwenye kanisa.
Because this greater mystery of the church
Kwa maana hii siri kuu ya kanisa
we are reading.
nasoma.
And without controversy, greater is the mystery of godliness. God was manifest in flesh, justified in the spirit, seen of angels, preached unto the Gentile, believed on in the world, received up into the glory.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
You see, it's called greater.
Unaona?
Huh? It's called greater is the Greater is the mystery of godness.
Inaitwa siri kuu. Inasema siri ya utauwa ni kuu.
God was manifested in flesh.
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
God Emmanuel.
Mungu Emmanuel
Was manifested in flesh.
Alidhihirishwa katika mwili.
That is the mystery of godness.
Hiyo ni siri ya uungu.
Because the Bible says, a virgin shall conceive,
Kwa maana Biblia inasema bikira atachukua mimba naye atamzaa mwana
and he will bear a son, and he will call his name Emmanuel.
na ataliita jina lake Emmanuel.
That is Isaiah 7, 4, 7, chapter 7, verse 14.
Hiyo ni Isaia mlango wa 7 mstari wa 16.
And he will call his name Emmanuel.
Naye ataliita jina lake Emmanuel.
You see?
Unaona?
And when that was interpreted,
Na hilo lilipotafsiriwa,
it was God with us.
alikuwa ni Mungu pamoja nasi.
God with us.
Mungu pamoja nasi.
And here we see
Na hapa tunaona
God was manifest in the flesh.
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Who was that?
Huyo alikuwa ni nani?
It was God Emmanuel.
Alikuwa ni Mungu Emmanuel.
God with us.
Mungu pamoja nasi.
And when he was here on earth, when he was manifested in flesh, he justified in the spirit,
Na alipokuwa hapa duniani, alipodhihirishwa katika mwili, alihesabiwa haki katika roho.
seen of angels,
Akaonekana na malaika,
preached unto the Gentiles.
akahubiriwa kwa mataifa.
You see?
Unaona?
You see, he was here.
Alikuwa hapa.
The angel, they see him when he was born,
Malaika walimuona alipozaliwa, alipokuwa katika hori,
when he was in a manger, a little baby.
mtoto mdogo.
Jehovah, the creator of heaven and earth.
Yehova muumba wa mbingu na nchi.
That was not greater mystery.
Je, hiyo haikuwa siri kuu?
The creator in a manger,
Muumbaji akiwa katika hori,
who could believe?
ni nani angeweza kuamini?
Creator there in a manger.
Muumba, muumbaji akiwa ndani ya hori.
God was manifested in the flesh.
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
How many they ignore?
Ni wangapi walipuuzilia mbali?
How many believe it? This he was Jehovah.
Ni wangapi waliamini kwamba huyu ni Yehova?
And anything that God is doing, he do it according to the scripture.
Na chochote kile Mungu anafanya, anakifanya kulingana na maandiko.
And he said before,
Na anakinena kimbele.
when it come to pass, then you will not say it was not spoken.
Inapokuja kutimia, basi hautasema hilo halikunenwa.
But you cannot believe and let God help you.
Lakini huwezi kuamini ila tu Mungu akusaidie.
Who was that in a manger?
Ni nani huyo alikuwa katika hori?
He was Jehovah.
Alikuwa ni Jehova.
Who is that?
Ni nani huyo?
God with us.
Ni Mungu pamoja nasi,
The creator of heaven and earth.
muumba wa mbingu na nchi.
And he was there crying like a baby.
Na alikuwa hapo akilia kama mtoto,
Sucking milk from Mary.
akinyonya maziwa kutoka kwa Mariamu.
Who could believe that?
Ni nani angeamini hilo?
Oh, it is a greater mystery.
Hiyo ni siri kuu.
That's why you see, it offended many or many preachers of those days.
Hiyo ndio sababu unaona hilo ilikwaza wahubiri wengi wa siku hizo.
How Jehovah can be a baby?
Vile Yehova anaweza kuwa mtoto.
Yes, he can, because the Bible, it says that.
Ndiyo anaweza kuwa, kwa maana Biblia inasema hivyo.
Yeah, it is you to look the scripture.
Ni wewe utazame katika maandiko.
If it is contrary to the scripture, you keep it away.
Kama ni kinyume cha maandiko,
You continue with what you know.
unapuuzilia, unaendelea na kile unachojua.
It was Jehovah there.
Alikuwa ni Yehova hapo.
And the Spirit say, and without controversy, greater is the mystery of godness. God was manifested in the flesh,
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili,
justified in the spirit, seen of angel, preached unto the Gentile, believed on the world, received up into glory.
akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, Akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
If this mystery of God cannot be revealed to you,
Kama hii siri ya Mungu haitafunuliwa kwako,
don't wait to know the mystery of the church.
usigoje kuijua siri ya kanisa.
How? Because the church, the owner who built the church
Utaijuaje? Kwa maana mwenye kuliumba kanisa, kulijenga kanisa ni siri,
is a mystery. And the church is a mystery.
na basi na kanisa lake ni siri.
Then you don't know the church,
Basi hulijui kanisa,
because even you don't know the owner of the church.
kwa maana hata haumjui mwenye kanisa.
And which you think is the church, which you build yourself,
Na kile ambacho unafikiria ni kanisa, kile wewe mwenyewe unajenga,
it is not the church.
hicho si kanisa.
It is not the church, because God, Christ is built his own church, and you are building another one.
Kwa maana Kristo Mungu anaumba kanisa, anajenga kanisa lake, nawe wewe unajenga lingine.
So it is two things different.
Kwa hivyo hizo ni vitu mbili tofauti, la Kristo
For Christ and for you.
na lako.
And you, a human being, you say,
Na wewe mwanadamu unasema
I build this church for God.
ninamjengea Mungu kanisa hili.
Who tell you to build for him?
Ni nani amekwambia umjengee?
And he say, I will build it.
Na yeye mwenyewe alisema nitalijenga.
And listen, and when he wanted Moses to build a tabernacle of him to dwell,
Nasikiza. Na wakati alihitaji Musa amjengee maskani yake yeye kukaa,
he called Moses to the mountain.
alimuita Musa juu ya mlima.
And they stay with Moses 40 days, day and night.
Na wakakaa na Musa siku 40 usiku na mchana.
And then he told Moses, go
Na kisha akamwambia Musa,
and build a tabernacle according to the fashion that you see.
enda uijenge maskani kulingana na vile ulivyoona,
Huh? According to the fashion.
kulingana na ule mtindo ulioona,
Then you go and you build it.
uende uijenge hivyo.
And then he give Moses all the measurement.
Na akampa Musa vipimo vyote.
He give Moses blueprint
Akampa Musa ramani
how he can build it.
vile atakavyolijenga.
Huh?
Unaona?
If now, if he can involve you to be one of construction,
Kama atakuhusisha wewe uwe mmoja wa wajenzi,
he will give you the same vision he gave Moses.
atakupa ono hilo hilo alilompa Musa.
He will take you somewhere, and then he reveal it to you what he need.
Atakupeleka mahali na akufunulie kile anachohitaji.
Now, and again, it's not you.
Na tena si wewe,
It is him in you
ni yeye ndani yako
building his church.
akilijenga kanisa lake.
Huh?
Amen.
Oh,
Thank you Lord.
brother.
Ndugu,
Let's continue.
wacha tuendelee.
Let's go read. Let's read Matthew.
Wacha tusome katika Mathayo mlango wa 11.
Matthew chapter 11. Let first we deal with who is building the church, then we can understand church.
Wacha kwanza tuangalie ni nani anayelijenga kanisa, halafu tuone kanisa.
We come to see this mystery of himself, and then we see the mystery of the church.
Tutakuja
If we will understand the mystery of himself,
kwanza tuione siri yake, na kama utaelewa siri yake,
then you will understand that another mystery of the church.
basi utapata kuielewa hiyo siri nyingine ya kanisa.
It's not anything church, call it church, it's church.
Si chochote ambacho ni kanisa kitaitwa kanisa lake.
Christ is not a polygamy.
Kristo si wa wake wengi,
He have only one.
ana mmoja tu,
He don't have two body.
hana miili miwili, ana mwili mmoja, ana kanisa moja tu,
He have one body. He have only one church. One church.
kanisa moja.
And the member of that church, of that body, the member are the Holy Spirit.
Na washirika wa mwili huo, wa mwili huo, washirika ni Roho Mtakatifu.
Matthew 11.
Mathayo mlango wa 11.
This greater.
Hii siri kuu.
Without controversy is a greater mystery of godliness.
Bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Matthew 11, verse 25.
Mathayo mlango wa 11 mstari wa 25.
At that time Jesus answered and said, I thank thee, O Father, Lord of heaven and earth, because thou hast hid those things from the wise and prudent, and hast revealed them unto babies.
Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga.
Even so, Father, for so it is seems good in their sight.
Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako.
And I want you to remember.
Na nataka ukumbuke,
He said, me and my Father are.
alisema mimi na Baba yangu tu mmoja.
That's what he said in the Bible.
Hivyo ndivyo anasema katika Biblia.
And here now,
Na hapa anasema,
I thank thee, O Father.
anamshukuru, anasema nakushukuru ee Baba.
And me and my Father are one, not two, made one.
Na mahali ingine anasema mimi na Baba yangu si tu mmoja, si wawili waliofanywa mmoja.
The Father in me, and me in the Father.
Ni Baba ndani yangu, nami ndani ya Baba.
And me and my Father are one.
Na mimi na Baba yangu tu mmoja.
All things are delivered unto me of my Father, and no man knoweth the Son but the Father, neither knoweth any man, knoweth any man the Father, save the Son, and he to whomsoever the Son will reveal.
Akasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae Baba ila hakuna amjuae Mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia.
Even now, to know the Son, to know the Father,
Hata sasa kumjua Baba, kumjua Mwana ama kumjua Baba,
you don't have another way to know.
hauna njia nyingine ya kujua.
Only the Son to reveal it to whomsoever he will.
Ni Mwana tu atakayemfunulia yeyote atakaye.
If you know the Father,
Kama utamjua Baba
unless the Son reveal it to you who is the Father.
ni kama tu Mwana atakufunulia ili mjue Baba ni nani.
If you know the Son,
Kama utamjua Mwana,
unless the Son reveal it to you to know who is the Son.
ni Mwana tu atakayekufunulia ili mjue Mwana ni nani.
And we see there in the Matthew, he said,
Na tuliona hapo katika Mathayo ilisema,
Jesus said to Peter,
Yesu alimwambia Petro,
this you didn't learn from flesh and blood,
hili haukujifunza kutoka kwa mwili na damu,
but my Father who art in heaven revealed it to you.
lakini Baba yangu aliye mbinguni amekufunulia.
And I want everybody to understand this.
Na nataka kila mtu aelewe hii,
And me and my Father are one.
na mimi na Baba yangu tu mmoja.
And the Father is in me and me in the Father.
Baba yu ndani yangu nami ni ndani ya Baba.
And is the Father revealed it to Peter.
Na ni Baba aliyemfunulia Petro.
And here the Son say, no man can know the Father unless the Son reveals it to him.
Na hapa anasema hakuna, anamwambia Petro hakuna yule anayeweza kumjua ila Mwana amfunulie.
Yeah. If you can know anything, it will take the Son to reveal it to you.
Kama utajua chochote, itamchukua Mwana akufunulie.
And that's why when you see, when he was here,
Na ndio sababu naona wakati alipokuwa hapa
he said to Philip,
alimwambia Filipo,
we have with you all long a time with you, and you don't know me, you don't know me who I am.
tumekuwa nawe muda huu wote na wala hujui mimi ni nani.
Eh? And you ask me to show you my Father.
Na unaniuliza mimi nikuonyeshe baba yangu,
Even you don't know who I am.
hata hujui mimi ni nani.
And the Father is in me and me In the Father.
Na Baba yu ndani yangu nami ni ndani ya Baba.
Then how do you ask me to show you the Father? And me and my Father are one, and the Father is in me, and me in the Father.
Utaniulizaje nikuonyeshe Baba na Baba yu ndani yangu nami ni ndani ya Baba?
So now, if you know him,
Kwa hivyo sasa kama utamjua
and he is a greater mystery, unless he reveals it to you.
na yeye ni siri kuu, itakuwa tu ajifunue kwako.
And you see, he was saying, I thank thee, O Father,
Na unaona alikuwa alisema na kushukuru yeye Baba,
because you have hid those things to the wise and prudent, and then you reveal it to the baby.
kwa maana umeyaficha mambo haya kwa wenye hekima, ukawafunulia watoto wachanga.
He was glorifying himself.
Alikuwa akijitukuza mwenyewe,
And he was very happy to glorify himself because he knew, me myself,
na alikuwa na furaha sana akijitukuza, kwa maana alijua yeye mwenyewe,
I have hid myself to the wise and prudent.
mimi mwenyewe nimejificha kwa wenye hekima na wale wenye
Yeah. He was glorifying who?
alikuwa akijitukuza nani?
He was glorifying himself because he has already hid himself to the wise and prudent.
Alikuwa akijitukuza mwenyewe kwa maana alikuwa tayari amejificha kwa wenye hekima.
Yeah. He has hide himself. Amejificha mwenyewe.
Amejificha mwenyewe.
Akajificha kwenye hekima. Akajifunua kwa watoto wadogo.
Amen.
And you see another scripture say,
Na unaona andiko lingine linasema
he come to his own, and his own received him not.
alikuja kwa walio wake na walio wake hawakumpokea.
His own.
Walio wake Waisraeli
Israel. They didn't even know him.
hata hawakumjua.
Huh? They call him Beelzebub.
Walimuita Beelzebuli,
And he's the creator.
na yeye ndiye muumba,
And he was waiting. They are waiting him.
na walikuwa wakimgoja.
They know the Messiah would come.
Walijua kwamba Masihi angekuja,
And when the Messiah came, they didn't recognize him.
na wakati Masihi alipokuja hawakumtambua,
They didn't even know him about him.
hata hawakumjua.
And he come and he speak to them.
Na akaja akanena nao,
They didn't.
hawakumuelewa.
Eh? And those who believe him, or those who receive him,
Na wale waliomwamini ama wale waliompokea
are those who he have already revealed himself to them.
ni wale tu aliyejifunua kwao.
And it is like that all ages.
Na imekuwa hivyo katika vizazi vyote.
Yeah.
Amen.
Yeah. Unless you are in the plan of God to reveal it himself to you.
Ila uwe tu ulikuwa katika mpango wa Mungu wake yeye kujifunua kwako.
You see, people, they want God.
Watu wanapenda Mungu, wanataka Mungu.
People, they want even to worship him.
Hata watu wanataka kumwabudu.
But the way he is, and the way he revealed himself,
Lakini vile alivyo na jinsi anavyojifunua,
many people, even those they want him to worship him, they cannot worship him.
watu wengi hata wale wanaotaka kumwabudu hawawezi kumwabudu,
Because he's still hidden.
kwa maana bado amefichwa.
The Word was made flesh.
Neno likafanyika mwili.
And when the Word was made flesh, the Word was God.
Na wakati neno lilipofanyika mwili, neno lilikuwa Mungu.
And that Word was made flesh and dwelt among us.
Na hilo neno likafanyika mwili likakaa kwetu.
And when he was dwell with us,
Na alipokuwa akikaa nasi,
he was God manifested in flesh.
alikuwa Mungu aliyedhihirishwa katika mwili.
Because the Bible says Emmanuel, and Emmanuel, it is God with us.
Kwa maana Biblia inasema Imanueli, na Imanueli ni Mungu pamoja nasi.
You can go and read the book of Matthew chapter 1 from verse 18 to 23.
Naweza soma Mathayo mlango wa kwanza kutoka 18 hadi 23.
When the Word was made flesh,
Wakati neno lilipofanyika mwili,
he was God manifested in flesh.
alikuwa ni Mungu aliyedhihirishwa katika mwili.
Is that right?
Kweli?
And that God, it is a greater mystery.
Na huyo Mungu ni siri kuu.
Yeah. We go back to the book of Timothy.
Tunarudi katika kitabu cha Timotheo.
Huh? I think other scripture I must quote, mention it.
Maandiko mengine nitayanukuu tu.
Then you can go and refer at home. Because we will not stay because we want to close.
Unaweza enda kusoma nyumbani, Kwa maana tunataka kufunga.
We read, let read 2 Timothy.
Acha tusome Timotheo wa pili, waraka wa pili wa Timotheo.
2 Timothy chapter 2 Timothy chapter 1,
Waraka wa pili wa Petro mlango wa kwanza
verse 9.
mstari wa 9.
Who has saved us, and called us with an holy calling, not according to works, but according to his own purpose and grace which was given us in Christ Jesus before the world began.
Ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele.
Huh? See? You listen. Who called us?
Aliyetuita
But is now made manifest by the appearing of our Savior Jesus, eh?
na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu,
Who has abolished death and has brought life unto immortality to the light through the gospel.
aliyeibatili mauti na kuufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili,
Whereunto I am appointed a preacher, an apostle, and a teacher of the Gentiles.
ambayo kwa ajili ya hiyo niliwekwa niwe mhubiri na mtume na mwalimu.
For the which cause I also suffer those things. Nevertheless, I am not ashamed, for I know whom I have believed, and I am persuaded that he is able to keep that which have committed unto him against that day.
Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile.
Hold fast the form of sound word which thou hast heard of me in faith and love which is in Christ Jesus.
Shika kielelezo cha maneno yenye uzima uliyoyasikia kwangu katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu.
That good thing which was committed unto thee, keep by Holy Ghost, which dwells in us. Amen.
Ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu akaaye ndani yetu.
Yeah.
Amen.
You see?
Naona
The Holy Ghost which dwells in us.
Roho Mtakatifu akaaye ndani yetu.
May God help us, we understand.
Mungu atusaidie kuelewa.
I want to read another scripture.
Nataka kusoma andiko lingine.
Let me read 2 or 3.
Wacha nisome maandiko mawili au matatu halafu tutafunga.
We can close. Let's go to the book of Luke,
Wacha twende katika Injili ya Luka
chapter 2.
mlango wa pili.
It is on that I want to show you mystery of Christ.
Nataka kuonyesha siri ya Kristo.
Who building the church?
Anayelijenga kanisa.
Huh? He was hidden from the eyes of the wise and prudent.
Alikuwa amefichwa kutoka kwa macho ya wenye hekima, na alikuwa ni siri.
And he was a mystery. Eh? Eh? And the church is a mystery.
Na kanisa pia ni siri.
Then how can people recognize the church, Brother Daniel?
Je, la watu wanaweza kulikagua kanisa? Hawawezi. No.
If they don't know the owner himself,
Kama hawajui mwenye kanisa mwenyewe,
and the owner and the church are the same material.
na mwenye kanisa na kanisa lenyewe ni kifaa kimoja.
The prophet say, listen to this.
Nabii anasema, sikiza hili, kama unataka kanisa, anza na neno.
If you want the church, start with the word. Huh?
Amen.
Start with?
Anza na
How can you start with the word and the word itself have never revealed it to you?
Unawezaje anza na neno na neno lenyewe hajajifunua kwako?
Which word do you know?
Ni neno gani unalojua?
You want the church? Eh?
Unataka kanisa? Ndio.
Start with the word.
Anza na neno.
Who is the word?
Neno ni nani?
Listen.
Sikiza.
If you want the church,
Kama unataka kanisa,
start with the word.
anza na neno.
Who is the word?
Neno ni nani?
Is God.
Neno ni Mungu.
Do you know that? Do you know that how? Do you know that what it means, Brother Daniel?
Unajua hivyo ndivyo inavyomaanisha?
Do you know what it means?
Je, unajua hilo linamaanisha nini?
It is deep.
Hilo ni la kilindi.
He said, if you want the church,
Anasema kama unataka kanisa,
start with the word.
anza na neno.
If you, that to say, you, the one who want the church,
Hivyo ni kusema wewe unayetaka kanisa,
start with the word.
anza na neno.
You yourself.
Wewe mwenyewe uanze kuwa neno.
Start with God, which is the word.
Uanze na Mungu ambaye ni neno.
Then you can start now continue. You know the church. You know the church because you have church.
Basi
You have started with the owner.
kutoka hapo utakuwa na kanisa, kwa maana
Start with the word. Anza na neno.
anza na neno,
And the word is God.
na neno ni Mungu.
He must reveal it to you. Know, even many people, they don't know that.
Unajua hata watu wengi hawajui hilo.
It is only to read. And if you want the church, start with the word. Do you know that word?
Hata watu wengi hawajui, ila tu ni kusema tu, ni msemo ati ukitaka kanisa anza na neno. Unajua hilo neno?
And the word is God.
Na neno ni Mungu,
And the word is Christ.
na neno ni Kristo,
And the word was made flesh and dwelt among us.
na neno lilifanyika mwili likakaa kwetu.
And no man know the Father save the Son.
Na hakuna mtu amjuaye Baba ila Mwana,
And whosoever the Son will reveal is the word.
na yeyote yule ambaye Mwana atamfunulia, yeye ni neno.
Hey, may God help us.
Thank you Lord. Amen. Mungu atusaidie.
It is deep.
Ni la kilindi.
We are reading. Let us read this, then we close.
Acha tusome hii, takuja kuanzia hapa.
Then we come to start here. Luke chapter 2.
Mlango wa pili wa Luka.
He was preached on the world. Alihubiriwa duniani.
Alihubiriwa
Emmanuel, God with us.
Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
We are reading chapter 2 of the Luke chapter 2 verse 8.
Tunasoma mlango wa pili, mlango wa pili wa Luka mstari wa 8.
Let us read.
Tasoma.
And there are in the same country shepherds abiding in the field, keeping watch over their flock by night.
Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku.
And lo, there the angel of the Lord come upon them, and the glory of the Lord shone around about them, and they are sore afraid.
Malaika wa Bwana akawatokea ghafla. Utukufu wa Bwana ukang'alia pande zote, ukawang'alia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu.
And the angel said unto them, Fear not, for behold, I bring you good tidings of greater joy, which shall be to all the people.
Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea Habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote.
For unto you is born this day in the city of David a Savior, Christ Jesus the Lord.
Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
And this shall be a sign unto you, ye shall find the baby wrapped in a swaddling cloth, laying in a manger.
Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori la kulia ng'ombe.
Glory to God in the highest, and on earth peace, good will toward men.
Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia.
What is this good news?
Hii habari njema ni nini?
This angel bring to the shepherd,
Hii habari njema huyu malaika anawaletea wachungaji ni nini?
I bring you good tidings of greater joy which shall be to all the people. Huh?
Na
Hiyo ni mstari wa 10.
malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote.
Who is the good news?
Hii habari njema ni nani?
The good news is Jesus. It shall be for all people.
Na hii habari njema itakuwa kwa watu wote.
This good news
Hii habari njema,
is that what is the one who was born in the city of David,
hii habari aliyezaliwa katika mji wa Daudi,
which is turn is a good tidings, greater joy of the other people.
yeye ni habari njema ya furaha kuu kwa watu wote.
May God help us.
Mungu atusaidie.
He's the one there now in the manger.
Ndiye huyo hapo katika hori alizaliwa
He was born, God, the creator of heaven and earth.
Mungu muumba wa mbingu na nchi amezaliwa.
Let me read another scripture.
Wacha tusome andiko lingine.
Luke, the book of Luke chapter 4, 18.
Injili ya Luka mlango wa 4 mstari wa 18.
The Spirit of the Lord is upon me, because he hath anointed me to preach the gospel to the poor. And his gospel is a good news.
Yeye ndiye Injili, yeye ndiye habari njema. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
You see?
Unaona?
The Spirit of the Lord is upon me. Who is the Christ the Lord.
Yeye ni Kristo Bwana.
Yeah?
Bwana.
And the Spirit of the Lord is upon me,
Na Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu,
because hath anointed me to preach the gospel.
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
He that heareth my word, which is the gospel.
Yeye alisikia neno langu ambalo ni Injili.
He that heareth my word, and is the gospel, is a preaching.
Yeyote alisikia neno langu, na neno langu ni Injili anayoihubiri.
Huh? This gospel, it was to be preached to the poor.
Injili hii ilikuwa ihubiriwe maskini,
To the poor, not poor of money.
sio maskini wa mali,
It is poor in spirit,
ni maskini wa roho,
because they don't have eternal.
kwa maana hawana uzima wa milele.
The gospel to the poor.
Injili kwa maskini.
He hath sent me to heal the broken hearted.
Amenituma
Kuga ganga wale walio vunjika mioyo.
kwa wale waliovunjika moyo,
To preach deliverance to the captive.
kuwahubiri
Mahubiria uhuru mateka.
mateka uhuru wao,
And reconciling of the sight to the blind.
na
Kuwafanya vipofu
kuwarudishia vipofu kuona kwako,
kuona. To set all liberty them that are bruised.
kuwaweka huru wote waliojeruhiwa.
Is everything.
Yeye ni kila kitu.
This thing, it is hidden. Mambo haya ya
Mambo haya yamefichwa.
Who is hidden?
Ni nani amefichwa?
Is God hidden from the people, to the wise of the prudent?
Ni Mungu aliyefichwa kutoka kwa wenye hekima.
He can pass this city
Anaweza pitia katika mji huu
and the people, they cannot recognize him.
na watu hawawezi kumtambua,
Unless he call you aside
ila tu haya akuite pembeni
and he reveal it to you who he is.
na ajifunue kwako yeye ni nani.
And he can reveal it and say, don't tell anybody.
Na anaweza kukufunulia na kuambia usimwambie yeyote,
And you cannot say.
na huwezi sema,
Because when he say don't tell anybody, even he has already commanded you, you cannot say.
kwa maana anaposema usiambie yeyote, amekuagiza na huwezi kusema.
He has already commanded you, you cannot even say.
Amekuagiza na huwezi hata kusema,
Even he can make you to forget.
hata anaweza kufanya usahau.
It's God.
Yeye ni Mungu.
Now we will deal from there now.
Sasa tutaendelea kutoka hapo,
We dig the owner.
tutachimbua mwenye kanisa, kwa maana yeye ni siri.
Because it's a mystery. It's a mystery. And then we continue now the way we dig and we know this mystery of the owner of the church,
Jinsi tutakavyochimba na kumjua na kujua siri ya mwenye kanisa,
the more we will understand him,
vile tutakavyozidi kumuelewa,
that's the way we will understand his church.
vivyo ndivyo tutakavyolielewa kanisa lake.
So it is not everything you can call it church on the way.
Sio chochote utakachokiita kanisa hapo njiani.
If people, they can understand,
Kama watu tu wanaweza kuelewa,
they cannot even rush to go and start saying we are building the church.
hawezi kukimbia na kusema kwamba tunaijenga kanisa,
We are in the church, we are in the church of the living God.
kwamba tuko katika kanisa la Mungu aishie.
Start with the word if you want the church.
Anasema kama unataka kanisa, anza na neno.
That to say, start with me.
Hiyo ni kusema anza na mimi. Amen.
Start with me.
Anza na mimi.
Then you can build you can now have the church.
Na kutoka hapo utakuwa na kanisa.
Start first with me. Don't rush.
Anza kwanza na mimi, usikimbie.
Start with me.
Anza na mimi.
We will come to continue next weekend if God willing.
Mungu akipenda tutakuja kuendelea juma lijalo.
If God give us grace,
Mungu akitupa neema tutakuja kuendelea.
come to continue. That's close.
Acha tufunge.
We can now pray.
Taomba.
The mighty God, Jehovah.
Amen.
Oh God, how wonderful you are, Lord.
Amen.
Thank you, Jesus.
Oh.
Thank you, our God.
Amen.
Thank you so much, our Savior.
Amen.
Thank you, Father, because you have revealed yourself to us.
Amen.
We are among the babies.
Oh.
Those, Father, you say that you revealed it to them.
Amen.
Father, to know the greater mystery of God, because you have chosen us even before the foundation of the world, that this thing that hidden to the wise and prudent, oh, we know there's no other things, the things you are the one.
Amen. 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 Amen.
When the word was come, when the word was manifest and revealed to us, oh God, thank you, because even we know our place, even we know our place in the scripture, even we know the day we are living in, even we know where we stand, even we know where we are going.
Amen. Oh. Amen. Oh. Amen. Amen.
We know even the way we are not the one, Father, we come in this way.
Oh.
You are the one who has drawn us in this way.
Amen.
Thank you, Father, because you said, no man can come to me unless the Father draw him.
Oh. Amen.
The mighty Jehovah, how great art thou.
Amen.
How wonderful you are, O God.
Amen.
Thank you, my God. Thank you, my King.
Amen.
Because, God, you have done this greater thing to us.
Oh.
Father, we know we are only the people that are loved by the Father, because you have revealed this matter to us.
Amen. Amen.
We commit ourselves, Lord, until, Lord, again time we come here, Father, you continue with us.
Oh. Oh. Amen.
Our Heavenly Father, we pray because our brothers, they are in home, waiting from this channel, Father, to hear.
Amen. Amen.
Oh God Almighty, speak to them in a special way.
Oh. Amen.
And Father, reveal it to yourself to them and open their eyes by reading the scripture as you did to Cleopas and his
Amen. Amen. Amen.
What I can only ask you, Father, give open their understanding, Lord, they may understand the scripture. Father, we commit our dear brethren wherever they are in the world. Baptize them with the Holy Spirit. And Father, we know prayer that we are offered to them, it is according to your will. And Father, we cannot be ashamed, Father. Father, when we are praying according to your will, because Father, you say, Father, if we pray, we believe what we ask, we are given. Father, those who are knocking, those who are fighting, oh God, my God, Father, the Lord, you may open the door, and I know you are the door. Open, Father, that door, Father, they may enter in. Grant it, Father, because that is your will. Father, and even you come, Father, come to redeem us, to restore us back again the way we was in Christ Jesus. We are holy, and Father, we are in you without spot or a wrinkle, because we are your spirit. Father, this thing, Father, you may put it way deep in our heart. We call upon your name. Father, as you say, you write it in our temple of our heart. Because, Father, when you put it there, Father, you put it in a sacred chamber where it cannot be moved by anybody. Now we are going home. Be with us, Father. Father, help us. Continue, Father, to hold us in your hand in this evil age. Father, we may pass through. We remember our dear brother Mogo, because of tomorrow, because, Father, of the sake of the church. Father, you may be with him, reveal it this thing to him, Father. And Father, all his need, you may grant him, Lord, for the glory of your name, and give him even strength, and give even him a good health, and help him, Father, even his family. We commit everything on your hand for the glory of your name. In Jesus Christ's name. Yeah. You can break, you can now go at home until we meet.